Ndio hali halisi na mashabiki pale hivyo kwa wingi tena sana, wakishabikia tu timu zao. Na pale baada ya kikosi na mechi ya jana, najua wengi sana walipata kuridhishwa na vile ambavyo mechi ilivyokuwa, na watu wengi sana wanasema huenda ikawa ni kikosi cha South America ambacho kitapata kutoa ushindi mwaka huu. Bahaj, ndio hali halisi, na najua kutoka upande wa Doha ingali tu mashabiki ni wengi tena sana, tunaisubiri kwa mno, tuone vile ambavyo fainali itakuwa, lakini kumbuka kuna mechi ya nafasi ya tatu ambayo kikosi cha Morocco watakuwa wanacheza wakijaribu kutafuta ushindi dhidi ya mibabe wa Croatia. Kwa hivyo ni subra, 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 tupate kuona mambo itakuwa vipi Bahaji.
Haya. Wanasema subra ina malipo yake. Wahisi, swali langu la mwisho pale tulipokuwa tunaanza mechi za kwanza, ukaniambia changamoto pia ni kwamba ugali, unga sima ule hakuna, na wewe unapenda maswala ya ugali na kwa nyama choma ama kwa nyama ile ya beef. Sasa sijui kama baadhi ya vyakula, kuna vyakula hapo katikati ulikuja kuvipenda vya Kiarabu, maanake wana ile biriani, wana ile pilau ya mandi. Sijui wewe ulipenda chakula gani zaidi mpaka sasa, maanake nakuona umetakata na umeongeza mwili kidogo, mambo si mabaya.
Bahaji, kidogo acha nikwambie, hapa kutembea tunatembea sana, kwa hivyo najua nimepoteza kilo kama 6 hivi, kama si 7. Nilipata kujipima leo kwa sababu katika tu ile hali ya kuzunguka zunguka kutoka katika uwanja mmoja hadi mwingine, hapo hivyo huwezi ongeza hata ukataka ama hata ukasema vipi. Kumbuka kulala, wengine wetu tunalala tu saa 2 ama 3 ikiwa sana. Kwa hivyo tu katika ile hali kidogo tunachoka. Na ilikuwa by the way jambo la maana sana mimi kusema kuhusu ugali katika televisheni, kwa sababu kuna jamaa ambao walikuwa wanatizama na nikapatana na Mkenya mmoja ambaye ako katika eneo la Okak Binafe, na pale anapika ugali, anapika samaki, anapika pika vyakula vya Kenya, hata githeri. Leo nimekula githeri pale lunch time na nikaongeza ka avocado kidogo, kwa hivyo hali iko tu sawa na tunashukuru Bahaji. Kwa hivyo vyakula vya upande huu pengine sijajaribu sana kwa sababu unajua mimi ni mtu wa asili ya chakula original ile ambayo nimezoea, na kidogo wakati mwingine tumbo yangu inaweza nikosea nikikula kula vitu ambavyo sijazoea. Kwa hivyo nimestick na the originality, sijaenda ku bahatisha bahatisha. Najua tumbo yangu kidogo huwa inaniletea tatizo, kwa hiyo wacha nisalie na githeri niliyozoea na ugali hapa pale, na ndio hali halisi Bahaji.
Hisa amenifurahisha, sema na ataendelea na kidheri, manake havielewelewi vyakula vya Kiarabu. Na upande wa joto wahisi halikuathiri sana wachezaji kulingana na wewe?
Joto pengine tutasema kwenye uwanja haikuathiri wachezaji kwa sababu viwanja vyote vilikuwa na ile cooling system. Mnaingia kwa uwanja kama wanataka temperature ikuwe ni 21 degrees Celsius, ni mitambo tu pale wanabonyeza wanabonyeza, na hali ya hewa na hali ya joto inakuwa ni vile ambavyo wanataka iwe. Lakini kwa ujumla hapa jamaa wanapenda AC sana, baridi ni kama wanapenda sana kwa sababu ile hali ya joto kuna wakati inaenda mpaka inakuwa 40 plus. Kwa hiyo hata hivi sasa najua kidogo ni kama homa inajaribu kunitafuta tafuta hivi kwa sababu ya kila unapoenda unapata AC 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 na imewekwa, unajihisi ni kama uko katika mahali ambapo degrees ni kama 14 ama 15. Kwa hivyo ndio hali halisi. Lakini kwa wachezaji hawajapata kuadhirika kwa vyovyote vile, pengine tu kwa mazoezi, lakini mazoezi imekuwa ni mazoezi yao wanaifanya wakati wa jioni, kwa sababu ifikapo ni mchana hakuna mtu, hata tu wenyeji wa Qatar. Nakwambia hata hivi sasa ukiangalia upande huu, acha tu kidogo nikuonyeshe, utafikiri ni kana kwamba ni ndio asubuhi, ni kama ndio kuna kucha, kwa sababu ifikapo majira ya jioni jioni ndio watu wanakuwa wengi tena sana, na pitapita zao ni nyingi tena sana, na si tu ati watu wakubwa, hata watoto wadogo wadogo tu wazazi wanasema wacha watoke, ni kama hii ndio masaa ya kutembea tembea, kwa sababu viwango vya joto ifikapo majira ya jioni zinakuwa ni viwango ambazo zimepungua, na watu kwa urahisi tena sana ndio utapata kuwaona nje. Hapa ni kama watu wanalala mchana, usiku ndio wanafanya mambo yao Bahaji. Na najua katika ile hadhi yako hiyo ndio hali ambayo unapenda Bahaji.
Tena sana. Alafu mwisho wa hisi, wale mashabiki wa England na hata mashabiki wengine kutoka hapa Kenya walitishika walipoambiwa bwana kutakuwa hakuna vinywaji, si unajua hakuna kamnywaji kidogo kale.
Naam.
Sasa sijui katika sehemu zile kama sehemu kama hiyo watu wanapata vinywaji, walikuwa je, watu wanaingia katika mechi kutazama wakiwa na vinywaji vileo ama ilikuwaje?
Vileo Bahaj, kama ulikuwa unataka kukunywa mvinyo, basi kama wewe ni Mkenya ungekuwa ulishakunyia huko Kenya, unakuja ni kama pengine mwili yako iko sawa, lakini uwanjani vinywaji havikuwa vinaruhusiwa, vilikuwa vinaruhusiwa peke yake kwa VVIPs na jamaa ambao walikuwa na tikiti za hospitality, ambapo unajua baadhi yetu mara kadhaa tulipata zile tikiti na tukaingia katika hospitality area pale, watu walikuwa wanapata vinywaji, lakini mashabiki kwa ujumla hawakuwa wanaruhusiwa kuingia na vinywaji katika uwanja na vinywaji kwao havikuwa uwanjani. Lakini katika eneo la Fan Festival pale, katika eneo la Fan Festival kulikuwa na vinywaji ama kuna vinywaji na tunajua Budweiser ndio walikuwa wameshirikiana na FIFA katika msimu wa kombe la dunia, na hiyo ndio kinywaji peke yake ambayo ungepata katika uwanja. Lakini Bahaj, watu wasije wakakosea wakasema kuwa hakuna vinywaji. Vinywaji viko katika maeneo ya burudani kwa sababu Qatar pia kuna maeneo tofauti tofauti ya burudani na watu wanaenda katika maeneo ya burudani wanapiga ngoma yao angalao pengine tuseme vilabu vinafungwa ifikapo majira ya saa 9 asubuhi. Lakini katika ile tu hali ya kunengua, hali ya kujiburudisha, yote inafanyika na inakubaliwa hapa katika eneo la Qatar.
Haya. Sawa sawa, Moses Wahisi, umefanya kazi sana tangu siku ya kwanza, angalau na wewe kesho vile hakuna mechi utapata kupumzika pumzika, na wewe uende ukajivinjari katika baadhi ya hizo sehemu bwana, sio angalau mwili pia upatie shukrani.
Bahaji, nikapumzika, nani ataambia watazamaji vile ambavyo vikosi hivi vinajiandaa katika fainali.
Yanajiri. Haya bwana, au si kesho unakwenda jisaa moja jisaa masaa mawili, alafu mambo yanakuwa sawa sawa. Sawa Moses Wahisi, asante sana kwa maelezo hayo, unapata kufahamu kupata picha kamili kutoka kule Doha Qatar, ndani na nje ya uwanja. Kama leo ametuonyesha baadhi ya sehemu wachezaji wanakwenda wanatia saini, alafu kuna baadhi ya zile sheria pia tulikuwa tunamuuliza, je, zinatekelezwa na masuala kama hayo. Kwa hivyo tumeipata picha halisi kutoka kule Qatar. Naitwa Ahmed Bahaj, asante sana mwenzangu Moses Wahisi kutoka Doha Qatar. Tunapata mapumziko ama tunapumua kidogo, tunavuta pumzi. Tukirudi mjomba, nimekuandalia mambo tele tele kutoka huku Qatar na pia matayarisho ya fainali hii. Moses Wahisi tutakuwa naye tena kesho katika Zilizala Viwanjani pamoja na vipindi vya Jumamosi na Jumapili kutoka Qatar. Hii ni Zilizala Viwanjani, usicheze mbali, tukirejea tuna mengi zaidi. Ni cheche tuna pi.